Iru. Nilijuana na askofu wetu Apostle Duncan Odongo kupitia kwa mafundisho ya Biblia. Nilikutana na yeye katika mafundisho mwaka sasa unaenda ni mwaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Graduation certificate, vitu vyote vya kanisa nilipokea kutoka kwake, na pia ikawa manufaa kwangu kwa sababu mimi sio mzaliwa wa Kenya, mimi ni mzaliwa wa kule Tanzania. Zile barua ziliniwezesha hata nikapata kibali kwa embassy ya Tanzania, nikapewa passport ya East Africa Community kupitia zile barua alizonipa. Ndio hii, na hii ni ya chanjo. Kwa hivyo ninashukuru Mungu na huduma ya kanisa imesimama kupitia kwa mafuta yake. Kwa hivyo kwa hali zote ninamtukuza Mungu na tutaendelea kukaa chini yake. Nina mke na watoto hawakuweza kuhudhuria sababu ya jambo moja ama lingine, lakini wakati mwingine tutakutana. Nimetembea na yeye, amenipeleka mpaka kule Kibirigo, amenipeleka Suneka. Bwana asifiwe. Nimetembea na yeye akinionyesha vile huduma inavyofanywa. Kwa hivyo najua misingi yangu iko chini yake na imeniwezesha kufika mbali. Kwa hivyo Bwana awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui niseme nini, but mimi Mungu alinikutanisha na mtumishi wa Mungu kwa njia ya ajabu. Bwana asifiwe. I was in a prayer room that day. Nilikuwa kwa maombi, and that was the seventh day ambaye nilikuwa ninaomba. So a sister called me. Alikuwa anaitwa Diana Wendy, most of you mnamjua. Akaniambia, I would like you to meet my bishop. Nikamwambia Wendy, I will not come because currently niko katika maombi. Akaniambia just come. Nikamwambia another excuse ya kwamba sina transport. Akaniambia nitalipa, chukua boda boda. So nikamwambia Wendy, hata sijaoga. Akaniambia kuja hivyo. So I just nikabadilisha nguo, nikachukua boda boda, nikaenda mpaka mahali ambapo walikuwa. They were in a restaurant and I met with Bishop. On the third day when I was in prayers, Mungu akanitokea, akaniambia kwamba there are these people that I have remembered and I'm sending you to them. So I never knew where God was sending me to. Coming the seventh day when I'm meeting with Bishop, Bishop akaniambia with the anointing ambayo uko nayo, umekuwa katika maombi, I want to send you to my branch church in Kebirigo. You go and minister this weekend. Nikamwambia Bishop, this weekend I will not make it, pengine the other weekend. So Bishop akaniambia, I will wait for you, don't miss. Nilipojipanga that weekend, the enemy came. Kawa ile kazi nilifanya the whole week, nobody paid me, so I had no transport kuteremuka. Nikashinda, what is this? And I told my house girl ya kwamba we will go whether we have transport or not. Nikamchukua mtu, we prepared, tukaenda mpaka kwa stage. Nikamwambia we will go by faith. Tulipofika pale kwa stage, God came na tukasafiri mpaka Kebirigo on a Saturday. On a Sunday, I was invited to minister.
Bwana asifiwe sana. Sasa prove.
I was invited to minister on that Sunday. When I was ministering, I noticed something, that Bishop was crying all through the service. I never knew what was it. Nilipomaliza kuminister, Bishop akasimama na akaambia kanisa ya kwamba God has commanded him to do something. He has fought with God through the service and He has decided to obey the voice of the Lord. So Bishop told the church that if you allow me to do what God wants to do in this church, I will do it. So the church wakakubali. Walipokubali, Bishop akawaambia kwamba God has ordered me to hand over this church to Pastor Irene. That is how we met with Bishop. It is around 4 months now working with him, and I've seen God. I've experienced a lot of peace in my heart, and I've seen the goodness of having a father who can direct you in the things of the Spirit. It is so good to be covered with a father. I was somewhere and the mind of God cannot be discerned. God put me, and God pulled me from there to this ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. That is how God can do things. And for the last 4 months I've been in Kibirigo, I've seen God, and I've seen the assignment that God okay, and I'm so much privileged. Thank you so much, Dad.